Weka tu. Basi shughuli imeisha.
Naam, ndugu mtazamaji, tena tumekutana tena kwenye chaneli yetu. Mimi ni Mwalimu Mwailamla. Na leo ni nakuletea tabia nne zinazokukwamisha. Tabia nne zinazokukwamisha, na unachokukwamishwa hapa ni kufanikiwa tu, wala hakuna kitu kingine. Ni nakuletea tabia hizo nne zinazokukwamisha kufanikiwa. Tabia ya kwanza ni kutokuwa mkweli. Hiyo ni tabia ya namba moja, kutokuwa mkweli. Tabia ya pili ni kuacha kusukuma, na tabia ya tatu ni kuwa na mipango mingi kwa wakati mmoja, na tabia ya nne na ya mwisho ni kuwabeza ama kuwadharau wengine. Hizo ni tabia nne ambazo kimsingi zinakukwamisha kwenye kuelekea katika mafanikio yako. Huko nyuma nimewahi kukwambia kwenye video moja kwamba mambo matatu yanayokuchelewesha kufanikiwa, na mojawapo nikakwambia ni kutokuwa na mtazamo, kutokuwa na fikra njema au fikra ya kufanikiwa. Lakini sasa hata kama utakuwa umefaulu kuwa na mtazamo mzuri au fikra njema, lakini kama ndani yako kutakosekana tabia ya kutokuwa na ukweli, sio mtu mkweli, ni mtu ambaye unaishi maisha ya ujanja ujanja, wa siku hizo watu wa mjini wanasema unakuwa mtoto wa kimjini mjini tu, ujanja ujanja mwingi, yani hauna ukweli ndani yako. Kwa mtu yuko honest ni kuwa au integrity anazungumzia integrity kwamba integrity is doing the right thing even if no one is watching, yani kwamba ni zaidi hata ya uaminifu pengine tunaozungumza kwa Kiswahili kwamba integrity ni mtu unafanya kitu hata kama mtu hakuoni, lakini bado unazidi kuwa mkweli. Hata ukiwa gizani unakuwa mkweli, ukiwa peke yako unakuwa mkweli. Sio ule uaminifu wa kujionyesha tu mbele za watu kwamba wewe ni mtu safi, ni mtu ambaye una ukweli, lakini unapokuwa huko mafichoni unafanya mambo mengine kabisa ambayo ni tofauti na vile ambavyo unajionyesha mbele za watu. Sasa kwa namna hiyo, tabia za namna hii haiwezi kukufanya ukafanikiwa, kwa sababu unapopoteza uaminifu, unapopoteza kuwa mkweli, kwanza unapoteza watu kukuamini. Na kama kuna mtaji mkubwa katika maisha ya mtu kufanikiwa ni uaminifu. Sasa unapopoteza mtaji uaminifu, unategemea nini? Watu hawawezi kukuamini katika kukuazima vitu, hawezi kukuamini katika kukupa mawazo. Kwa nini? Kwa sababu sio mkweli. Wakati mwingine kuna watu wamefika mbali sana, yani hawaamini watu hata kuambia mambo mazuri, kwa sababu wanajua huyu mtu nikimwambia leo jambo hili, kesho nitalikuta sehemu nyingine limeshavuja. Yani linavuja ndani ya muda mfupi, hata kama ilikuwa ni mipango inatakiwa iende taratibu, lakini anakosa uaminifu. Lakini naye atakuachia ofisi yake, naye atakuachia kazi yake, kwa sababu kwa wewe pengine tu ungepata fursa ya kukaa kwenye kazi ya mtu mwingine au kwenye ofisi ya mtu mwingine, na kwa sababu ya mtaji uaminifu, na wewe ungejikuta mwisho wa siku unavuna maarifa, unavuna ujuzi, unavuna maarifa, unavuna kitu ambacho baadaye na wewe kitakuwa kama msingi wako katika kuyaendea mafanikio yako. Lakini unapokosa uaminifu au unapokosa kuwa mkweli, unakuwa mtu ambaye ni muongo muongo, hauwezi kufanikiwa kamwe, katu huwezi kufanikiwa. Tabia ya pili kama nilivyosema, ni kuacha kusukuma. Unaweza kawa unafanya vizuri, lakini ni mtu ambaye unakata tamaa muda mfupi tu. Ukikutana tu na zoruba kidogo, mtikisiko kidogo, basi wewe unaachilia hapo, unaacha hapo. Kama ni biashara unaacha hapo, unasema mimi kama ni biashara sifanyi tena, kama ndo mambo yenyewe ndo haya, mimi sifanyi tena. Kwa hiyo kuacha kusukuma, wanasema kuna msemo anasema when the going gets tough, the tough get going. Yani kwamba yani hata unapoona mambo yamekuwa magumu kiasi gani, unapaswa kuendelea kusukuma mpaka uhakikishe huo mzigo nasema kwamba watu wanaosukuma mambo wakati wote, hata pale ambapo yanaonekana ni magumu, hao ndio watu wenye tabia zenye kufanikiwa. Lakini ukiona unaacha kusukuma, unaacha kufanya jambo kwa sababu tu pengine ya kikwazo kidogo, Hiyo tabia ya namna hiyo ya kuachilia mambo njiani, kamwe katu huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo hizo ni tabia miongoni mwa tabia nne. Tabia hiyo ya pili ni kuacha kusukuma, kuacha kufanya jambo lako unalolifanya eti pengine tu kwa sababu kumetokea msukosuko kidogo au kumetokea makwazo kidogo, basi unaacha kabisa. Wanakwambia usiache kusukuma hata kama itaonekana wamekufanyia jambo baya kiasi gani, ili mradi wao ndio waliokufanyia jambo baya. Mimi nakuhakikishia ndugu mtazamaji kwamba usiache kusukuma, usiache kuendelea kulifanya, kwa sababu hata waliokukanyaga siku zote itageuka kuwa baraka mbele zako, na ni kama tu wamekuongezea mwendo. Lakini kamwe katu, labda wewe kama ndo unawakanyaga wengine, lakini kama wewe wakanyagi wengine, wao ndo wanaokanyaga, ni kama wanakuongezea baraka. Kwa hiyo usiache kusukuma, ndugu mtazamaji wangu, aendelea kusukuma mpaka uhakikishe mambo yamekuwa, umeyapata mafanikio unayotaka kuyapata. Lakini jambo la tatu nimesema ni kuwa na mipango mingi kwa wakati mmoja. Ni kweli, ni vizuri, ni vema kuwa na mpango na mipango kazi au na mpango kazi, lakini usijiwekee mambo mengi mengi kwa wakati mmoja. Ni ngumu sana kufanikisha. Kuwa na jambo moja kwa wakati mmoja ambalo una uhakika utasimama nalo na mwisho wa siku una uhakika litakuletea mafanikio ukilitimiza. Kwa hiyo timiza jambo moja kwa wakati, usiwe na mipango mingi mingi sana kwa wakati mmoja. Fanya jambo moja, liwekee nguvu, liwekee muda, lakini lisukume kwa namna zote, uhakikishe unafika katika yale mafanikio unayoyatazamia. Na jambo la nne na la mwisho nimesema tabia nne hizo, kati ya hizo tabia nne za watu zinazokukwamisha kufanikiwa ni kuwabeza ama kuwadharau watu wengine. Ndugu mtazamaji, hauwezi kufanikiwa ikiwa unawabeza ama unawadharau watu wengine. Haiwezekani hata kidogo, huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo hebu kuwa mtu ambaye unawachukulia watu wengine kuwa bora pengine hata kuliko wewe. Lakini mwisho wa siku kwa kufanya hivyo utajigundua kwamba wewe ndio unayekuwa bora zaidi kuliko wao. Lakini ndani yako usiwe na jambo la kibinafsi namna hiyo kwamba unajichukulia wewe ni bora kuliko wao. Hapana, hizo ni tabia za watu wasiofanikiwa. Tabia za watu wanaofanikiwa ni watu ambao wanawajali watu wengine kuliko ya wao wenyewe. Na ndio maana kuna ofisi zingine ukienda unaweza ukadhania bosi pengine ndo mfanyakazi, alafu ukadhani wafanyakazi ndio mabosi. Kwa nini? Kwa sababu ya hizo tabia walizojengea ndani yao za kuto kuwadharau watu wengine. Usipokuwa na tabia za namna hiyo, ndugu mtazamaji, na kuhakikishia kwamba utakuwa ni mtu bora unayefanikiwa. Mpaka wakati mwingine, usiache kuendelea kuifuatilia channel ya MWAILA Online kwa ajili ya video zingine nyingi ambazo kwa kadiri Mungu anavyotujalia tutaendelea kuziweka. Mpaka wakati huo mwingine, Mungu atakapotujalia na kutupa kibali kingine. Bye bye.
Weka.